Ya Jangwani pale wananchi uone mzee. Hakuna kama wana uwezo wakachonge nembo ya kama ile ya Yanga.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba pengine maandalizi yao ni hafifu kuliko ya kwenu?
Maandalizi yao ni ovyo. Ni ovyo sana. Sisi hatutegemei kujenga wakati timu inakuja. Tunajenga kabla ya timu muda mrefu. Sisi tunayo nembo pale.
Baba Simba, nyumba tujengi za kufanana.
Pengine wewe mzee, wewe kama mwenyekiti wa tawi hili la Shomari Kapombe, pengine unataka kutuambia mmeshindwa kujiandaa mapema hiki mnachokuja kukifanya sasa hivi na wengine wenzenu wamewatangulia?
Kuna bango lingine liko hili tunaliweka kama la ziada. Sio kwamba tumeshindwa. Tunaweka la ziada na tutaongeza mengine.
Ushahidi tunaona.
Maandalizi yenu yakoje sasa? Maandalizi yenu mpaka sasa
Tumeyakamilisha, yale hayana shaka.
Yako sawa, hamna tatizo.
Hayako shaka, hayana shaka. Unaona bwana?
Pengine sasa mmejipangaje ninyi kama
Tumejipanga ushindi. Sisi tumejipanga ushindi. Wala
Kwa kifupi tuko vizuri. Alafu sisi ndio watu tukaitwa wananchi. Kwanza tulishikamana, sawa, tukajadili timu yetu inakuja, tuikaribishe. Umenisikia? Unajua mtangazaji, vitu vingine sio vya kuongea sana. Si unajua vitu vingine ni nani, ndio maana timu yetu isema inafika saa 4, lakini tangu saa 11 timu yetu imefika, kwa sababu Simba sisi tunawajua Ujiji sana, Ujiji. Umeona? Ndio maana vitu vingine tunaweka siri. Hii ni siri, lakini tuko vizuri. Yaani wananchi tuko vizuri na ushindi.
Kazi moja.